More attractive for people.
Na kongamano la tano la kimataifa la utafiti wa ujenzi na maonyesho lililoandaliwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi linatazamiwa kufanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 26 Septemba mwaka 2024 katika hoteli ya Pride Inn eneo la Shanzu. Kongamano hilo la siku tatu lenye mada kuboresha uwezo wa biashara ndogo na za kadri na teknolojia kwa tasnia ya ujenzi yenye uthabiti na endelevu linalenga kutoa jukwaa kwa wadau wa sekta ya ujenzi kuonyesha mawazo yao kupitia majadiliano, mawasiliano na maonyesho. Akizungumza na kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Miji, mbunifu Oliver Okello, mkurugenzi wa Kituo cha Utafiti wa Majengo cha Kenya, alibainisha kuwa kongamano hilo linawaleta pamoja wadau wote katika sekta ya ujenzi ikiwa ni pamoja na vyuo vya elimu.
We are looking towards hosting at least 1,000 guests or delegates, plus a number of exhibitors who will be coming from the entire industry-wide. In terms of the representation, we are going to have manufacturers, we are going to have banks, we are going to have contractors in terms of the representation. We are going to have various innovations because part of the event theme is AI, artificial intelligence.
There are things that we'll pick from our stakeholders who will be attending the conference, and they will, of course, touch on the 4 priority or 5 priority areas of the bottom economic transformation agenda. And as NCA, we'll, of course, think of what policies that we have to perhaps think around the discussions that will come from that conference.
It's important that we link research to the industry such that whatever studies are undertaken, they should actually be seen to benefit the construction industry. There's a lot of potential in the coast region. When you look at our building materials, we have quite a number of materials which are yet to be fully exploited and in a sustainable manner.
Na wachimbaji.